Bado mitandaoni hadi sasa gumzo ni mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2020, ikiwa hii ni fainali ya saba kwa Simba, lakini pia ni fainali ya sita kwa Mtibwa Sugar. Bado imekuwa gumzo baada ya Simba Sports kupoteza, hususan kwa maamuzi yaliyotangazwa na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo kujiuzuru kutokana na timu hiyo kutofanya vizuri kwa siku za hivi karibuni. Ukizingatia Simba imefanya uwekezaji mkubwa sana katika mwaka 2019, 2020 na ilitazamiwa ifike mbali zaidi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini ikatolewa raundi ya awali. Lakini sasa hivi pia haikupata matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wao wa jadi Yanga Sports, ambao inaaminika kwamba walicheza na Simba ilikuwa wanapitia kipindi kigumu, ikiwemo kutokuwa na pesa ya kujikimu kwa wachezaji wao, lakini pia kutolipwa mishahara kwa wakati kwa wachezaji wao. Baada ya Mohamed Dewji kutangaza kujiuzuru, mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete ameandika ujumbe huu wa kumshauri Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ridhiwani ameandika ujumbe huu: naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina hakika kama akafanya busara katika hili. Hela zinunui ushindi, ni haki yao kulipwa kwa kazi wanayofanya. Please brother, usifanye hasira, huu ni mpira tu na matokeo yako matatu. Ninaamini utalifikiria tena ulioamua. Hashtag Mo Dewji. Huu ndio ujumbe wa Ridhiwani Kikwete kwenda kwa Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba ambaye kwa sasa amejiuzuru katika nafasi ya uwenyekiti wa bodi.